Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo, nini tiba, nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidil anbiyai wa ashabihi al-aqramin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi mtume wetu Muhammadin salawatuhu wa salamuhu alayhi, watukufu Waislamu na wale Waislamu ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo tumewaletea mambo mazuri na yatamfaa yule ambaye amefikwa na mtihani, na hasa mtihani wa kichawi. Unajua watu wengi sana wanajaribu kujitatua katika masala ya kichawi. Wengi wanakwenda kwa waganga washirikina, baadhi tu ndo wanatafuta zile tiba sahihi za Bwana Mtume wetu Muhammadin salawatuhu wasalamuhu alayhi, lakini baadhi yao wanakwenda wanahangaika, wanakwenda kujitibu katika njia mbalimbali, lakini bado hawajapata solution ya matatizo yao, hasa uchawi. Maana leo ndo mada yangu, hasa huu nini uchawi. Kwa hiyo nikaona leo niwaandalie kisomo maalum au dawa maalum ambayo mtu ambaye amepatwa na uchawi wa aina yoyote, aidha uchawi wa kurushiwa, uchawi unaotembea ndani ya mwili, uchawi unaokuja ndani ya ndoto usingizini, uchawi aliyokuja nao jini, uchawi wa tego kwamba kategwa, biidhnillahi jalla waala, atakapotumia maelekezo haya nitayompa na akatumia vile ambavyo nitavyomuonesha biidhnillahi jalla waala, basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa faraja katika njia mbalimbali. Tunaambiwa na Bwana Mtume mafuta ya zaituni ni moja katika mafuta bora kabisa katika tiba ya masala ya kichawi. Tunaambiwa katika mafuta kuna mafuta ya mkunazi, tunaambiwa mafuta ya habasoda, tunaambiwa mafuta mbalimbali. Mafuta haya yanapochanganywa kwa pamoja na yakipata visomo mbalimbali, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio uwezo wangu mimi, uwezo wa Allah, mtu huyu anaweza akapoa au ule uchawi unaweza kustopu katika mwili wake. Leo mimi nimewaletea mafuta yangu ya ajabu kabisa. Mafuta haya, hii ni amlau. Wale wanaojua amlau ni maana ni mafuta maalum, lakini amlau hii imechanganywa mafuta ya khardali, mafuta ya simsim, mafuta ya zaituni, mafuta ya habasoda, lakini yale mafuta ya habasoda ambayo yamechujwa yamekuwa meupe, yameingizwa humu na visomo maalum. Visomo hivi vya ibtalu sihri, vya kubatilisha uchawi. Taelezea kidogo nini uchawi hasa. Mtu yoyote atakayepaka mafuta haya, na kuna dua yake maalum ambayo nitaisoma leo. Kwa hiyo wale watakaochukua mafuta haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo itakuwa tayari ishasomewa, haihitaji kusomewa. Utatia nia tu na kupaka mafuta haya biidhnillahi jalla waala, Mwenyezi Mungu atakuondosha katika hali ya uchawi. Kwa hiyo mafuta haya yapo, anayeyahitaji baada ya klipu hii ya leo anaweza kupiga simu katika namba zetu zilizopita hapo, akaja ofisini akapewa mafuta haya maalum kwa ajili ya kutoa uchawi. Lakini vile vile hutopaka mafuta haya tu maalum, utapaka na fusho maalum. Hili ni fusho ambalo utajifukiza asubuhi mara moja na usiku kabla ya kulala itakuwa ni mara mbili. Kwa hiyo yule mchawi anayekufuatilia anapokuja katika njia zake hawezi akakuona. Haya mafuta yana nguvu ambazo mchawi akija kitandani mwako, mchawi akija kwenye mgonjwa wako, hata mgonjwa wako mchukulie, basi hawezi kumuona. Kuna wagonjwa wengine wanateswa na uchawi, hawatesi tu na maradhi, wanateswa na maradhi ya kichawi. Kwa hiyo jini, na kuna majini wengine washashindikana nao, wameshida katika njia mbalimbali, anaweza kutumia ili fusho chafu ambalo nimeliandaa katika miti 47 ambayo nimeichanganya nikaianika nikaitwanga kwa ajili ya mtu huyu ambaye amepata masala ya kichawi. Kwa hiyo tueleze kidogo nini maana ya sihir kabla sijaingia katika dua ya haya mafuta. Asihri maana yake nini? Ili lazima ujue, pengine wewe ni mmoja wa miongoni mwa watu ambao wamesulubiwa na kichawi na ushitafuta tiba za aina mbalimbali, Lakini hujapoa, lakini pengine hujapata mtaalamu au hujapata mwalimu ambaye anajua amebobea katika masala haya ya maana ya kichawi. Asihri, uchawi, huwa mastakun min saharatu as-sabiyi idha hada'tahu, ni yale mashtaka au yale maneno ambayo anayotamka mchawi katika kilinge chake au katika ufalme wake au katika eneo lake, yani mashtaka yale anayotoa kwa ajili yako. Kwa mfano kama uko Ulaya, labda uko Amerika, uko United Arabic Imarati, uko katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mchawi hata kama yeye yuko Afrika, sawa, anaweza kutia nia mashtakun ala hidatin, akatia nia maalum katika mdomo wake, ili mradi kwamba wewe uharibikiwe na maisha, upate maradhi, upate ajali, kuna vitu vikutembee katika mwili, uishi kwa wasiwasi, mara usiku ulali, unaona nyoka, unaona vitimbi vya aina mbalimbali. Yale ndo almashtakun, wakasema yale almashtaka. Waqila aslu sihri, na wengine wakasema asili ya uchawi alkhufai, ni vitu vinavyojificha, ni vitu vinavyo nini jificha katika mwili. Na ndio maana unahisi tumboni kuna mgurumo, ule mgurumo unakwenda unatembea unabana tumbo, lakini unakwenda kwa daktari anakuangalia katika kipimo cha Microsoft cha kuangalia kipimo maalum, anacheki full blood picture, anaangalia ultrasound, mashine za kileo hizo, anaangalia iko kuna kipimo cha iko, anaangalia x-ray, haoni tatizo lolote katika tumbo lako, lakini na wewe unaumwa. Ile ndio inaita al-khufai, vitu vinavyojificha. Maanake uchawi unapokuja katika maisha yako unajificha. Ndio maana unaumwa na mgongo, mgongo unatizama haonekani una kitu, unaumwa na kichwa, kichwa kinauma, unapelekwa mpaka kwenye CT scan, kichwa kinaingizwa, inaonekana hakina kitu. Kwa sababu ya nini? Al-khufai, ule uchawi umejificha, ametiania mchawi na anaupeleka kwako, umejificha ule uchawi. Utasema mimi niko Uingereza, mimi niko Ujerumani, unanifikaje huku? Ndio tutaangalia unafikaje huo uchawi. Lakini akasema fa inna sahar, hakika ya uchawi, yaf'al khufyatun, yeye anafanya vitu katika nguvu za giza, hajionyeshi. Unaweza kuswali naye, unaweza kula naye, anaweza kuwa yupo katika familia, lakini huwezi kumjua kwamba yeye usiku au ikifika wakati ana sehemu anakwenda kushtakia huyu, ana sehemu, ana majini anawaabudu, ana madude ya kichawi. Na ndio maana tukasema mafuta haya yanakwenda sasa kufuta kile kiza ambacho kipo katika maisha, kufuta ule ubaya ambao upo katika maisha. Unayahitaji, panda gari haraka, njoo Vikindu Magogo Matatu. Chukua gari fika mpaka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika wale vijana bodaboda ambie naomba niende kwa Sheikh Salum Damba nikayawage mafuta haya haraka. Yaani ukiona video hii unatokea Kawe, unatokea Kariakoo, unatokea Mbagala, we panda gari haraka, njoo hapa Vikindu Magogo Matatu, utayapata kwa sadaka ndogo kabisa. Utapiga simu 0714 65 71 73 kwa ajili ya kupata mafuta haya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wahufyatun ni kificho kile cha mchawi ambacho anachotumia. Sawa, waqila aslu sarfi lianna saharata masfurun an jahtahu, kwa sababu mchawi hawezi akajionyesha kwamba umjue, kwa sababu akidhihirika katika mambo ya kichawi itakuwa ni shida kwako. Nafsi imeumbwa na kitu, kwa hiyo unaweza ukaleta mitihani katika mbalimbali. Waqila al-aslu, wakasema vile vile huu uchawi al-asli, maana yake asili yake al-istimlatu lianna saharatu samdaku, ni kutumia majini au kutumia visaidizi. Yani mchawi anatumia visaidizi, yeye mwenyewe hawezi kufanya kazi mpaka apate nini? Visaidizi. Ndo shetani ndo kisaidizi wake mkuu. Waqala shaitani lamma qudhiya al-amru, shetani huyu baadaye anakuja kumkana mchawi, anamwambia lamma qudhiya al-amru, mimi hapana, mimi sijafanya, sijakushawishi, umekubali mwenyewe kuingia katika ngoma. Kwa hiyo umeingia kwenye ngoma, unawatesa ndugu zako, unawatesa watu. Leo siku ya kiyama hiyo mchawi anakukataa. Ndugu yangu mchawi ambaye leo umeingia katika mambo haya, au dada yangu ambaye umeteswa na uchawi miaka 30, miaka 40, basi jibu lako ni hili. Unaweza kuja kuchukua pekeji yako hii, mafuta haya pamoja na mafusho maalum kwa uwezo wa Allah, ukajifukiza mafusho haya na mafuta haya. Alqindarutul amla'i lisaharatu, yanaitwa alqindaru al-arwaha lisaharatu, kuvunja ngome zote zile za roho za kichawi au mapigo ya kichawi ambayo yanakuingia katika maisha. Qala al-Jauhari, namalizia ili nisome dua haya mafuta kwa yule atakayetumia. Anasema Imamu al-Jauhari, As-sihri, huu uchawi, al-uhdhatun wa kullu ma latfu wa dakka fahuwa sahir, ni yale mambo yote ambayo yaliyofanywa yakatengenezwa, pakachinjwa gombe hapo kwenye kaburi, njia panda hapo pakachinjwa kuku, sawa katika mzimu hapo pakarushwa madude, ili mradi wewe uharibikiwe na maisha. Leo tunakuangalia unateseka huko London, unateseka huko Omani, unateseka Saudia, umekwenda kufanya kazi. Wale ndugu zangu wa Kenya, wale wa Burundi, wa Rwanda, wapo katika nchi mbalimbali. Wale ndugu zangu walioko huko Amerika wanatafuta maisha. Wale ndugu zangu wazigua ambao wapo Marekani wanahangaika na maisha kwa sababu wanateseka wao na watoto wao kwa sababu ya uchawi. Basi ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, package hii iwahi mapema, na leo nitaisoma. Ishasomewa dua hii ndani ya siku 7, lakini leo ni tunamalizia tu ile dua tuweze kuyaruhusu ya kwende katika mwili wako na kutoa uchawi biidhnillahi jalla wala. Kwa hiyo huo ni uchawi. Sasa tunakwenda kufanya dua sasa. Tunakwenda kufanya dua kwa ajili ya haya mafuta na wale ambao watakaotumia mafuta haya biidhnillahi jalla waala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sasa kuwasha udi wetu, tunatia nia. Kwa hiyo na wewe ambaye utachukua mafuta haya leo, tunamalizia kisomo chetu, sababu tumeanza kisomo chetu mapema sana, karibu tuna wiki leo kwa ajili ya mafuta haya kuyasomea, lakini tunatumia udi wa metro, na kupasiri ya udi huu wa metro una siri kubwa sana katika hali ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani mbalimbali. Tunakwenda kuwasha, tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra. Wachawi walikuja katika himaya zao na wakaomba ili wewe upate kudhurika. Qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra, yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba. Wachawi walikwenda katika mizimu, wachawi walikwenda katika makaburi, wachawi walikwenda katika njia panda kuweza kumroga mtu huyu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunakuomba Maulana, kwa kisomo hichi cha kuyasomea mafuta haya na fusho hili, yoyote atakayekwenda kutumia mafuta haya na fusho hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi muondoshee uchawi na uchawi huo umekatika. Ya Rabbi, kama kuna mtoto halali, ya Rabbi, kama kuna mtu ana magonjwa ya kichawi, kuna mtu anapandisha majini, hazai, haolewi, akipaka mafuta haya basi mpe nuru kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kisomo hichi ya Rabbal Alamin, Rabbas samawati sab'a wa Rabbal arshil azim. Ewe Mwenyezi Mungu, mtu huyu ameteseka na maadui ya kichawi, kila siku anakuwa na wasiwasi, anapata ajali kazini, anafukuzwa, mabosi hawamtaki, wanamfukuza kazini, ndoa kila siku anaolewa, mume amemkimbia, hataki kurudi mume, yani mume hataki kurudi kwenye nyumba, akiondoka anaondoka miezi mitatu, akimpigia simu anasema nitakuja, nitakuja, harudi. Ya Rabbi, tunamrudisha mtu huyu aweze kupaka mafuta haya na mafusho haya, ili mradi aweze kuwa salama biidhnillahi jalla waala. Tunakwenda kuisoma dua yetu ya mwanzo. Tunasoma dua ya kufungua sasa, ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, katika dua hii. Na wewe tia nia ambaye utakwenda kutumia mafuta haya na fusho hili, tia nia yako ambayo unayo. Kama una uchawi, walikupiga, walikuroga, walikufanya ubaya, walikuondosha kwenye ndoa, majini yanakusumbua, jini halitoki, kila siku linatibiwa kwa waganga, mwambie Mwenyezi Mungu, nakwenda nijaribu nichukue mafuta. Na tunasema mafuta haya yapo kidogo, kwa hiyo uyawahi mapema kuanzia leo, upige simu 0714 65 71 73 au fika mwenyewe hapa ofisini kwetu, sema shehe, mimi nitakuja nifanyiwe kisomo hasa kwanza, alafu baadaye nichukue haya mafuta biidhnillahi jalla waala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum mukma'un wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim أأنذرتهم أم لن تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين سبحانك سبحانك اللهم وجنيتك، سبحانك اللهم وتعليتك، سبحانك اللهم وعز إذارك، سبحانك اللهم والعظيمة بدارك، سبحانك اللهم والكبرياء سلطانك، سبحانك من عظيم ما أعظمك، سبحانك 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 سبحت في الملأ الأعلى تسمع وترى ما تحت الثرى، سبحانك أنت الشاهد كل النجوى، سبحانك موضع كل الشكوى، سبحانك حاضر كل ملا، سبحانك عظيم الرجاء، سبحانك نرى ما في فعر الماء، سبحانك ما تسمك أنفاس الخنات في فعر البحار، سبحانك تعلم وزن السماوات، سبحانك تعلم وزن الأرضين، سبحانك تعلم وزن الشمس والقمر، سبحانك تعلم وزن الظلمات والنور، سبحانك تعلم وزن القاء والحواء، سبحانك تعلم، سبحانك تعلم وزن الريح كم هي من ثقالة الذرة، سبحانك قدوس قدوس، سبحانك عجبا ما عرفك، سبحانك كيف لا يخافك، سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك الله العلي العظيم، يا من تحل في عقدة المكاره، ويا من ثقلت به عد الشدائد، ويا من تلمس منه المخرج إلى الروح الفرع، دلت لقدرتك الضفات صفات، وتسبع بلطفك الأسباب، وجرى بقدرتك القضاء، ومضب على إدارتك الأشياء، فهي بشماتك دون قولك مؤثرا، ونعلاتك دون تعلك منذر، أنت المدعون للمؤمنات، وأنت المرفع في المهمات، لا تنفع منها إلا ما ألفها، ولا تقصب يا رب ما قد تعبنا لتقبة على النعمة وجهك إلا فلا مضير وردت العظيم، ولا صارفا لما وجهك، ولا فات لما أغلقت، ولا مغلق لما فتحت، ولا مسير لما عثرت، ولا ناصر من عذت، فظل على وجه محمد. وافتح لي وافتح لي وافتح لنا رب باب الفرح بطولك، واغسنا عني سلطانك إلهي بجوالك، ولسن حسن النظر فيما شقواك ألفين جلالك، أسرع مما سألتك، وهب لي من لدنك رحمة وفرع عيمة، واجعل لي من عندك فرحا وحينا، ولا تجعلني لانتهاء عن نفسك فروع أسمالك يا ربي درعا، يا ربي درعا، وامتلاك بجمال ما عض علي همة، أنت القادر على كشف ما منت به، يا ذا العرش العظيم، يا ذا العرش العظيم، إلهي إلهي أنت على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كريم يا ذا الرحمة الواسعة، يا رحمة الواسعة، يا مطلع يا مطلع يا مطلع السرائر والضمائر والحوائبس والخواطر، ولا يعرب عن شيء نسألك فيضه من قيضان، فضل وقبيضة من نور سلطانك وأنسأ وفردا من بحر كرامك، أنت بيدك الأمر كله ومفاتيح كل شيء، فهب لنا ما تقر بأعنينا وتعيننا عمن سواك عيب، فإنك واسع الكريم كثير الجود حسن شتيم فبابك وأقضي عنا يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. اللهم يا الله وأم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك اللهم أن تصلي على محمد نور الأقوان مساء الظلم صلاة كاملة ضعر من جميع الذنوب والأثم، تشفينا بها من جميع الأمراض والأسقام، ونور عنا بها جميع الأزواج والأوهام ظاهرة وباطنة في القلوب والأجساد، طرفنا بها القلوب وأسر الختام. سلم علي سلاما تامة دائمة نقل به والمقصد المرء وعلى أصحابه السادات البرور الكرام، فيقل لمحة ونفس عدد ما سيأتي علمك يا ذا الجلال والإكرام. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون. سبحانك سبحانك اللهم تعالى سبحانك اللهم وعد إذارتك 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 وعد إذارتك. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والله الذي خلقكم من طين ثم قضى أجل وأجل مسمى عندكم ثم أنتم تمترون. والله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجاركم ويعلم ما تكسبون. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة من ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب منيب إلا في كتاب منيب. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقر مستودعها كل في كتاب منيب. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا يعلمون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ يفيضون فيه وما تعرب على ربك مثقال ذرة من أرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إن في كتاب منيب. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم سخر لكم الفلك تجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنعام سخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وما آتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوما كفورا. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب در يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد يضيء ولا تمس نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. اللهم يا بارئ الأنام ويا مبرئ الأنام ويا حي يا قيوم أسألك بحبك الرفيع المقام الشفيع المقدم في الدعم سيدنا محمد على أفضل الصلاة والسلام. اللهم إنا نعوذ بك من نزاعات الشياطين ونعوذ بك الصلاة وعذاب الأساطين وظلم الظالمين ومعادة المعادين وتمرد الماردين ومكر الماكرين والسحر الساهرين والسحر الساهرين والسحر الساحرين والسحر الساحرين والسحر الساحرين والسحر الساحرين والسحر الساحرين وفجور الفاجرين وعيون العائنين وغياث الخاشعين ومن شر الجن والإنس أجمعين ومن شر كل دابة أنت آخذ بنصيبتها يا قوي يا متين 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 يا قوي يا متين. اللهم إنا نعوذ بك من العقد والحسد والقيد والقدر وفساد القلب والجسد وسوء المنظمة في البعل والأهل والمال والولد وانقض يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا قلت ادعوني أستجب لكم وأنا دعوتك بلسان قلبه وقلب محمود وجعلت قلبي اختاره. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا ضائر كل فريد ويا مونس كل فقير ارحمنا أنت الله ونحن الفقير. فنسأل اللهم بأسمائك الأعل الأعز الأجل أن تكشم الأعداء من ذلتي واجعل القرآن العظيم شفاء ودوائي. سبحانك لا إله إلا أنت، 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 سبحانك لا إله إلا أنت. وقال موسى إني خضت بربي وربكم من كل متكبر يوم بيوم الحساب. اللهم بسطر جبروت قهرك وبصورة إغاثة نصرك وبعين من انتسام أرماتك وبجمالك لمن أعصى ببابك. نسألك يا الله، نسألك يا الله، يا الله، يا الله، يا سميع يا مجيب يا قريب يا ربي يا منتم يا قهار يا شديد البطش يا من يعلم فهو الخبائر ويعلم على كل متمرد من الملوك الأقاسرة، من الملوك الأقاسرة، أن تجعل من كيد قدي في النحو ومكرنا مقائرة عفبه. اللهم بادي شمله، اللهم فرق جمعه، اللهم حل على لهم، اللهم اجعل دائرة عليهم، اللهم اصنع عليهم العذاب، اللهم أخرج من دائرة العلم الفلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Hiyo ni dua tu kwa kumalizia siku ya leo baada ya siku saba za mafuta haya na mafusho haya. Cha msingi ndugu yangu Muislamu ambaye unasumbuliwa na uchawi, unasumbuliwa na mitihani, unaweza kufika ofisini kwetu, tunapatikana hapa Vikindu Magogo Matatu. Panda gari haraka kabisa uwaje mafuta haya pamoja na fusho hili. Panda gari kama unatokea mjini, shuka zako Vikindu Magogo Matatu. Ukifika Vikindu Magogo Matatu, waambie bodaboda wakupeleke kwa Sheikh Salum Damba, ujiwaie mapema kwa sababu kama nilivyosema yako kidogo sana, na dua amefanyiwa kwa siku saba, dua nzito, na leo tumemalizia ni siku ya kuyatoa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utapiga namba yetu ya 0714 65 71 73. Wale walioko Zanzibar tunaweza kutuma kupitia kwa boti ya Azam, tunamtumia mtu na anamfika billahi jalla waala. Walioko Pemba, walioko mikoani yote inshallah tunatuma billahi jalla waala, yatakufika mafuta ya kutumia kwa ajili ya kuondoshia mabalaa pamoja na fusho hili. Walilahi alhamdu. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. As-sihri ni mbaya na yanaondoka kupitia dua mbalimbali, lakini vile vile usiache kutumia mafuta haya yenye mchanganyiko wa vitu mbalimbali na dua mbalimbali.